Unaweza ukamwita kwamba ni mama wa kambo au mama mdogo wa Bariki anayefahamika kwa jina la Joyce Tarimo, ambaye yeye ndo anaishi katika makazi haya. Tumezungumza naye kufahamu ni kipi hasa ambacho kilisababisha yeye au kitu gani ambacho kilisababisha mpaka Bariki kwenda kupumzishwa eneo ambalo ni finyu, lililosababisha wananchi kuvunja eneo hilo ili kupata nafasi ya kuweza kuchimba kaburi na kumpumzisha Bariki. Mama huyu hapa akiwa anazungumza, akiwa anatoa ufafanuzi kuhusiana na eneo hilo. Mimi ni Profit Manga.
Ni biashara
Biashara gani?
ya grocery
Pesa umepangisha au la kwako?
ya kwangu.
Sasa mbona kuna makaburi na vitu vingine mnakuja mnagonga hiyo hapa?
Yaani hapo mimi mzee alivyoniacha hapo nifanye biashara nipate mahitaji ya watoto.
Hamkufahamu kwamba ni sehemu ya kaburi?
Na mimi yaani hayo yote ni kwamba mzee ndo angeweza kuwepo, labda angeweza kujibu, lakini mimi sijajua.
Ni nani aliyetoa idhini ya mwili kuja kuzikiwa hapa?
Kwa kweli sijajua kwa sababu mimi sio msemaji.
Haujajua. Sasa si ungezuia watu wasije kuzika basi.
Siwezi kujua kwa sababu eneo sio la kwangu na mimi sina mamlaka hayo.
Sasa umepewa eneo ili ulitunze, alafu watu wanakuja kuzika, wewe hauna taarifa. Unaruhusuje watu wazike? Au kuna kitu unatuficha mama? Hebu sema tu ukweli.
Siwezi kuwaficha kwa sababu siwezi kusema niwafiche. Kwa sababu yani mimi ni kama nimeletwa hapa na mzee Tarimo. Na sio kwamba mimi ni na naweza kutoa ushauri wote kwa sababu familia ipo ilikaa kikao na haikunishirikisha.
Kwa hiyo hili ni eneo la nani sasa?
Siwezi kujua kwa kweli.
Huwezi kujua ni la nani, lakini mwanzoni umesema ni eneo lako.
Hapana. Siwezi kujua ni la nani. Kwa sababu mimi yani tangia mzee ameondoka.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nikitaka kumleta mtu wangu nije kumzika hapa, naruhusiwa tu kama alivyozikwa Bariki.
Mimi yani siwezi kwa sababu yani kusema kujibu swali lolote siwezi kwa sababu mzee ndio anaweza mimi sijaruhusu kwa sababu
Yeah. Kama umeruhusu Bariki azikwe na wewe hujui amekujaje, na wewe sasa umeenda kwenye mamlaka yoyote kuzuia?
sijaruhusu
Nani ameruhusu Bariki azikwe hapa?
familia, mimi sikuwepo kwenye kikao.
Kwa hiyo wewe sio mwanafamilia na hii ni mali ya familia.
Sijashirikishwa.
Kwa hiyo hii ni mali ya familia na wewe sio mwanafamilia.
Mimi nimeletwa hapa na mzee kwa msimamizi.
Tulifika hapa kwenye mida saa 2. Tulipofika tukaingilia kwa ile geti hapa hivi. Tufika kwenye ile geti, huyu mama mwenyewe akana nifukuza mtoka soko. Tukamwambia basi mama tupeleke. Nendeni mtajua faje, mtajua wenyewe. Umesikia? Tukakutana na vijana akasema ni wapi, ni huko. Tumefika hapo tukakutana kwanza na walevi. Ndio walikuwa wanafanyaje? Wanachimba ile kaburi hapo hivi. Walevi wanavutia upande wa chemba. Umeona? Mimi nilipofika nikaangalia kaburi halitoshei. Nikasema tunavunja ukuta ambao ulikuwa umejengwa juu ya kaburi la kakake Bariki. Umesikia? Tulivyovunja, mama akawa anakuja anaangalia, anaondoka. Na wale wazee wanasemaje? Kwa nini mnasogeza huko? Sogezeni karibu na nini na chemba. Kuna wazee walikuwa wako hapa, si ndio mtoto yule mzee. Umesikia? Nikamwambiaje? Shida kama mimi mwenyewe, leteni polisi. Mnishtaki kwa nimevunja nini huu ukuta. Kuna mzee mmoja si ni nani huyo ni mzee. Nikamwambia sisi vijana tuendelee kuchimba. Tumechimba paka tumemaliza, mama amekaa ndani. Wakaanza kuvaa sare hapa hivi. Lakini aliotoa idhini ya kuchimba pale, sababu tulipiga hadi simu tukamwambia tunaambia hivi moja mbili, tukamwambia tuendelee kuchimba ni mama.
Tarimo ni nani wako?
Ni mzazi mwenzangu. Ni mume wangu nimezaa naye watoto.
Nana nani?
Ni nani wako?
Ni mume wangu nimezaa naye watoto.
Okay. Na
Umefunga ndoa?
Na sijafunga ndoa.
huyu Bariki alikuwa ni mtoto wa namna gani kwa? Bariki alikuwa ni mtoto wa namna gani?
Bariki unamtambua?
Namjua ni mtoto wa mzee Tarimo.
Na hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa Tarimo.
Sasa kwa nini ulitoa ruhusa akazikwe sehemu?
Mimi sijatoa ruhusa kwa sababu familia ndo walikaa kikao na mimi hawakunihusisha.
Familia ni wakina nani?
Ya watoto wa mzee Tarimo.
Watoto wa mzee Tarimo, na hawakukuhusisha wewe. Lakini hapa umeachiwa wewe upatunze.
Hawanihusisha. No? Nimeambia mimi nikae nisimamie mpaka atakaporudi.
Alipokuja mwenyekiti wa mtaa Kiroa ulimpa ushirikiano?
Kwamba
Mwenyekiti wa mtaa alipokuja kutembelea hapa, uliwapa ushirikiano ya eneo la kumhifadhi Bariki?
Yaani mimi siwezi kujua kwa sababu familia kama walimshirikisha.
Yaani mwenyekiti alipokuja ulimpa ushirikiano? Hakuwepo.
Na wewe familia ilikupa maelekezo gani labda kuhusiana na
Hamna maelekezo yote nimepewa.
watu walijikuta wanachimba kaburi, walijikuta wanachimba kaburi au?
Yaani familia ndo walikaa wakapanga, kwa hiyo siwezi kujua kwa kweli.
Bariki alifia nani? Bariki alifia hapa.
Hapana, alifia Mount Meru.
Nani alimpeleka hospitali?
Mimi ndo nilipeleka.
Kwa hiyo ulimpeleka kama nani wako?
Yaani kama mtoto wa mume wangu.
Kama mtoto wa mume wako. Sasa umekubalije Bariki akazikiwa baa na kwenye chemba ya choo?
Sijashirikishwa. Yaani hiyo ni mambo ya familia, ukiniambia mimi kwa kweli sijui.
Lakini mwanzo sinaelezwa kwamba vijana walikuja hapa ili wachimbe hapa tulipo, lakini wewe mwisho wa siku ukakataa ukawafukuza.
Sijakutana hata kijana hata mmoja leo.
Hivi angekuwa labda mtoto wako ungeruhusu azikwe sehemu kama hii?
Sasa yaani mimi kama mimi, yaani siwezi kuongea kwa sababu mimi ni familia. Yaani mimi sio kwa familia ndio imeamua, sio mimi.
Mzee Tarimo ni mume wako kabisa?
Nimezaa naye.
Kwa hiyo ni mzazi mwenzako. Sasa hapa ulipo ni kwa nani?
Kwa Tarimo.
Na Bariki hapa alikuwa kama nani?
Bariki kama mtoto wa Tarimo.
Mtoto wa Tarimo. Ambapo sinaambiwa kwamba hili eneo alikabidhiwa Bariki mwenyewe na hata familia ilisema hapa ni kwa Bariki.
Kwa kweli sijajua kwa sababu mzee angekuwepo labda ndo angeweza kutoa haya maelekezo.
Huyo mzee Tarimo anafahamu kuhusiana na kifo cha Bariki?
Anafahamu.
Umempigia simu?
Sio mimi, ni familia.